Pia kufuatia uchunguzi na ushahidi uliokusanywa hadi sasa, jeshi la polisi linawasaka kwa ajili ya kuwakamata watu wafuatao. Wa kwanza Josephat GWAJIMA, namba 2 Brenda Jonas Rupia, namba 3 John MNYIKA, namba 4 Godbless Jonathan LEMA, namba 5 Machumu Maximilian Kadutu, namba 6 Deogratias Cosmas Mahinyila, namba 7 Boniface Jacob, namba 8 Hilda Newton, namba 9 Awadi Kalonga na namba 10 Aman Golugwa. Jeshi la polisi linawataka kujisalimisha katika vituo vya polisi mara moja watakapoona taarifa hii popote pale walipo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linawafahamisha kuwa hatua za kisheria kwa wahalifu ambao wamekwisha kamatwa zinaendelea kote nchini na kwamba tarehe 7 mwezi wa 11 2025 baadhi wamefikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linaonya watu, mtu au kikundi cha watu wanaopanga kufanya uhalifu wa namna yoyote ile halitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Pia jeshi la polisi litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi katika kulinda raia na mali zao. Vilevile jeshi hilo limeendelea kwa kusema kwamba tunapenda kujulisha umma kuwa waendelee na shughuli zao bila hofu yoyote na watoe taarifa mara moja pale wanapoona dalili yoyote ya uhalifu ama uvunjifu wa amani mahali popote pale, ili hatua kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa. Taarifa zitaendelea kutolewa kadri hatua za kisheria zinavyoendelea kuchukuliwa dhidi ya waliotenda uhalifu huo na wanaendelea kupanga uhalifu wa aina yoyote. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Na mtazamaji wa Wasafi Media, kama ambavyo umefuatilia taarifa hiyo ya jeshi la polisi, kati ya watu wanaotafutwa kwa ajili ya kukamatwa watu 10, yupo Askofu Josephat GWAJIMA aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kawe, lakini pia wapo viongozi kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo Brenda Jonas Rupia. Huyu ni afisa habari wa chama cha Chadema, lakini pia John MNYIKA, huyu alikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yupo Godbless Jonathan LEMA, lakini pia yupo Amani Golugwa, Boniface Jacob na wengine kama ambavyo nimekutajia listi nzima ya watu 10 ambao jeshi la polisi limesema kwamba linawasaka kwa ajili ya kuwakamata watu hao. Hii ni kutokana na vurugu zilizotokea tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya uchaguzi.